Mchapie Yesu makofi, tumwambie oh, nashukuru Mungu. Haleluya, nashukuru Mungu. Ame, ame, nashukuru. Oh, haleluya, nashukuru Mungu. Ame, oh, nashukuru Mungu. Haleluya, nashukuru Baba we. Ame, ame, nashukuru Mungu. Haleluya, nashukuru Mungu. Oh, umetuvusha Baba e. Haleluya, umetuvusha Dadio. Ame, ame, nashukuru Mungu. Haleluya, nashukuru Mungu. Wakongo wanasema natondi kolo. Haleluya, natondi kolo. Amen, nashukuru, nashukuru Mungu. Haleluya, nashukuru Mungu. Amen. Wangu kupala umtwa. Haleluya, kutindaga Jehova. Amen, nashukuru, nashukuru Mungu. Haleluya, nashukuru. Nikuone ukicheza, hebu mchezee Yesu. Wale ambao tumevushwa na Yesu, hebu nione ukicheza mbele za Yesu. Mwambie Bwana asante, asante Simba wa kabila la Yuda. Chezee Bwana Yesu, twende. Chapa makofi kwa Yesu. Hebu chapa makofi yako huku ndani, unamwambia Yesu, wewe ni mwema kwangu. Asante Yesu, asante. Natamani kusema nashukuru Dadio, haleluya, nashukuru Papa, amen, nashukuru Yesu, haleluya, nashukuru Mungu, oh, nashukuru Jehova, haleluya, nashukuru Dadio, ame, ame, nashukuru Mungu, nashukuru.
Amen,
Oh, umeniponya Baba, haleluya, umeniponya magonjwa, haleluya, nashukuru. Wale tulioponywa na Yesu 2025 hatuwezi kunyamaza. Hey! Oh, umeniponya macho, haleluya, umeniponya dadio, ame, ame, nashukuru Mungu, haleluya, nashukuru. Nikupe nini? Oh, nikupe nini? Mungu wangu nitakupa nini? Nikupe nini? Mungu wangu nitakupa nini? Sema, nikupe nini? Nitakupa nini? Oh, nikupe nini? Baba umeniponya, Mungu wangu nitakupa. Yesu umenivusha, Mungu wangu nitakupa. Baba umenitendea, Mungu wangu nitakupa nini? Nikupe nini? Yesu nikupe nini? Nitakupa nini? Nikupe nini? Hebu tumwambie Bwana tutampa nini jioni ya leo. Mshangilie Yesu kigelegele. Haleluya, haleluya. Twende namna hii, twende namna hii. Hey, punga na malaika, wale malaika wanaotenda kazi mahali hapa, malaika wa zamu wanacheza. Yamkini tungefunguliwa macho ya roho, ni wana wa Mungu. Wamo malaika wanaruka, wanaruka pamoja na sisi, wanasema wametumwa kufurahi pamoja nasi. Mbingu imeachilia heshima. NRPC tunakwenda kwa ushindi katika jina la Yesu. Punga na malaika, mbingu ziko wazi. Baba anapunga pamoja na sisi. Rabo shekete remo saka yanda rababo yenene samayata.
Oh Jesus, you are amazing. I love you Lord, I love, I love, I love you. Tunapunga na malaika. Twende, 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 twende. Wote. Hey, hey. Alafu mwambie Mungu, hey. Oh, nikupe nini? Nitakupa nini? Baba, nikupe nini?
Mungu wangu nitakupa,
Yesu, nikupe nini?
Mungu wangu nitakupa,
Yeah, nikupe nini?
Mungu wangu nitakupa nini?
Tumshangilie Yesu. Rabo sheketere mosaka yana rabo. Wale tulioponywa, wale tuliovushwa, hatuwezi kukaa kimya. Kama kuna mahali Bwana alisimama, kama kuna mahali Yesu alikutetea, huwezi kunyamaza, huwezi kunyamaza. Hallelujah. Asante, tunakwenda kumwabudu Bwana. Tunakwenda kumwabudu Bwana. Hallelujah.
Yesu tawala,
Hallelujah. Hallelujah, Yesu.
Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Kwa sauti yako sema sasa, mwambie Yesu tawala,
Yesu tawala.
mwambie Yesu tawala,
Yesu tawala.
wewe ni mfalme
Wewe ni mfalme wa wafalme,
wa wafalme, si
Simba wa Yuda, Yesu tawala.
oh, wewe ni mfalme
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
si. Inua mikono juu, sema Yesu tawala.
Yesu tawala.
Paza sauti, mwambie Yesu,
Yesu tawala.
oh, wewe ni mfalme
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
wa oh, wewe ni mfalme
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
wa wafalme. Inua mikono juu kabisa. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mwenye uweza, tunakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana, tunakuabudu
Tunakuabudu
Bwana, Bwana,
Bwana,
tunakuabudu mwenye uweza,
tunakuabudu wenye uweza,
tunakuabudu
tunakuabudu Bwana,
Bwana, hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe Bwana,
wewe. Mwambie tunakubariki,
tunakubariki
bariki jina lako.
Bwana,
Oh, tunakubariki
tunakubariki
Mwenye uweza,
Mwenye uweza, tunakubariki
oh, tunakubariki. Oh, hakuna kama wewe,
Bwana, hakuna kama wewe Bwana,
oh, hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe Bwana,
hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe Bwana,
Hebu imba sauti kabisa, hakuna kama wewe
hakuna kama wewe
Bwana, Bwana
Bwana,
Baba yetu, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe Bwana.
Haleluya. Malizia, sema hivi: tenda muujiza,
2026, haleluya.
tenda muujiza. Kanisa imba, usiache
Usiache Mungu siku hii ipite bila kutenda muujiza,
bila paza sauti, mwambie tena, Baba tena,
tenda muujiza,
oh Baba tena,
tenda muujiza.
usiache
Usiache Mungu mwaka huu upite bila kutenda muujiza.
mwaka huu. Mara ya mwisho mwambie usiache
Usiache Mungu mwaka huu upite bila kutenda muujiza.
mwaka huu, usiache, usiache.
Usiache Mungu mwaka huu upite bila kutenda muujiza.
Nyanyua mikono yako juu, ishara ya kusalenda mbele za Bwana. Nifuatishe maombi yasema, kwa damu ya Yesu nipo mahali hapa. E Roho Mtakatifu, yaangalie maisha yangu, ukayaponye na kuyafungua kwa rehema zako na neema yako, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema zako juu ya maisha yangu. E Mwana wa Daudi, unirehemu jioni ya leo kwa damu ya Yesu. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Mtu mmoja aseme amina. Sema amen. Amina. Naomba uketi pale ulipo. Haleluya. Leo ni tarehe 2 na namba 2 inawakilisha kuendelea. Kuna kitu kinahitaji kiendelee ndani ya maisha ya mtu ambaye yupo mahali hapa. Sema amina. Kuna jambo lazima liendelee ndani ya maisha yako. Kuna kitu lazima kiendelee ndani yako. Haleluya. Kabla sijaelezea kitabu tunachosoma, mimi nilikuwa Dar, lakini miaka 10 iliyopita Mungu alioniondoa Dar. Sema amina. Miaka 10 iliyopita Mungu aliniondoa Dar. Nilikuwa sehemu moja inaitwa Uzuri Manzese, miaka hiyo ya 2012 mpaka 15. Sema amina. 2015 Mungu alinitoa Dar es Salaam, nikaondoka moja kwa moja, nikawa mikoani.
Na mikoani nimekaa miaka 10. 2025 Mungu amenirudisha Dar es Salaam siku ya Pasaka. Sema amina. Na Bwana akaniambia sasa nimekuleta Dar es Salaam kwa ajili ya kazi yangu. Na tafakari sana, miaka 10 sikuwa Dar es Salaam. Lakini nilipoenda mikoani, Mungu hakunipeleka mjini. Mungu alinipeleka vijijini. Kwa miaka 10 nimekaa vijijini. Si unaelewa? Sema amina. Hey, ungekuwa una ubinadamu usingekubali. Kwa sababu nimekaa kijijini, sehemu ambayo ni wilayani. Si unanielewa? Na hata Mungu aliponitaka kunipeleka mkoa mwingine, nilitamani niende Mwanza. Lakini Mungu akasema sikupeleki Mwanza, nakupeleka Shinyanga. Watu wanapojua Shinyanga sio mjini, kijijini. Unafanya huduma, Roho wa Mungu anakupa ufunuo, unasema kuna kitu hapo. Watu wanaenda kuangalia, wanakuta kuna kichupa kimejazwa manyoya ya fisi. Nilienda sehemu moja inaitwa Kahama. Kahama pamechangamka. Nikasema Mungu hata unilete hata hapa Kahama. Akasema sikupeleki Kahama, ni huko Shinyanga. Ukifika mkoa wa Shinyanga, Kahama ni wilaya, lakini Kahama ni mjini zaidi kuliko pale Kahama, Shinyanga mjini. Kwa hiyo huduma yangu ilikuwa ninafanya Shinyanga, nikitoka hapo Maswa. Wangapi washafika Maswa? Kesi ni nyingi, kesi ni za fisi, mtu katumiwa fisi, mambo ya uchawi ya ajabu. Miaka 10 nipo huko sehemu za ajabu, lakini nilivumilia mpaka 2025 Mungu amenirudisha Dar es Salaam. Haleluya. Nilikuwa namtafakari Mungu, nikasema kipindi nilipokuwa Manzese sikuwa sehemu nzuri sana. Yakobo ashafika miaka hiyo. Ukitoka unaingia vichochoroni Uswahilini, ndio unamkuta yupo pale mtu wa Mungu uswazi kabisa. Acha. Sema amina. Ukiniona hivi unaweza kusema huyu mtu ana shida gani huyu yupo huko? Maana nilikuwa sina shida kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa kubwa. Pamoja na hayo, tulikuwa mtaa ule tunaufunga. Mtaa mzima unafungwa na magari. Hamna sehemu hata kutokea. Watu wakitaka kupita mtaani inabidi watu waje kanisani kuomba kwamba njia. Lakini hakuna mtu ambaye aliweza kuwa hata na wazo kwamba jamani, kwa nini tupo hapa? Sema amina. Unaenda kanisani kama unaenda si wapi, si unaenda kwa mganga sijui. Maana ndani kweli kweli vichochoroni unapita. Sema amina. Na baada ya hapo Mungu akasema hapana, nenda mkoani. Nikaondoka na familia jumla, kaenda Mbeya. Mbeya wilayani huko, Mbalali huko, sehemu watu wanalima mpunga tu. Sehemu ambayo tulifika pale, neema ya watu hata kuabudu ilikuwa ni ngumu, watu tu ni wapagani. Sema amina. Lakini tulikaa na miaka 10 iliisha. Haleluya. Kwa hiyo mimi binafsi Mungu amenipa mwaka 2026 huu, leo tarehe 2 ndio mwaka wangu. Sijui wewe, mtu mmoja aseme amina. Ni mwaka wangu kwa nini? Kwa sababu ndio mwaka ambao wa kupigania nafasi zetu. Mtu mmoja aseme amina. Wa kupigania nafasi yako, wa kupigania hatima yako, wa kupigania biashara yako, wa kupigania kazi yako, wa kupigania uchumi wako.
Mtu mmoja seme amina. Sema amen. 2007 ulikuwa wapi? Roho ananiambia 2007. 2007 ulikuwa wapi? 2007 ulikuwa Dar es Salaam. Ninaona kitu ambacho kio kinaanzishwa 2007. Na hiki kilikuwa kama kampuni ambayo ulikuwa unaanzisha. Unakumbuka?
Ndio.
2007 ulianzisha kampuni gani?
Ndio. Ya ujenzi inaitwa Electrics International ambayo ilikuwa makao yake makuu hapa.
Yeah, Rabashakarabo. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Kampuni ilianzishwa. Ulianzisha kampuni 2007. Bwana amesikia sauti yako.
Eh?
Bwana amesikia sauti yako, umesema amina kubwa, ndo hapa nakutabiria.
Amen.
Sema amina.
Amen.
2007 ukaisajili na ukaweka ofisi yake hapa.
Hapa.
Hapa hapa.
Ndio.
Na hapa ndani nikwambie, hii sehemu hii unajua hii.
Eh? Ndio.
Ili eneo hili.
Ndio baba.
Ili eneo.
Ndio baba.
Ninaona ili eneo.
Ndio baba.
Naona 3 2 6. Namba ya kiwanja ni ngapi?
Eh?
Namba ya kiwanja hiki ni ngapi?
Namba ya
Kiwanja hiki.
Ndio, sikumbuki, lakini nafikiri ndio hizo baba.
Kampuni inaanzishwa na ilikuwa na neema ya kuwa na kazi hapa Tanzania. Mungu anasema hivi, faida ya hizi kampuni hii ambayo sasa hivi ni kama imekufa, hivi tunavyozungumza haina kazi yoyote.
Ndio.
Faida hii kampuni unaenda kuiona 2026 mwaka huu.
Amen.
Kwa sababu ninaona kuna fedha unazozidai kupitia kazi zako nyingi zinaenda kulipwa 2026.
Amen.
Na Bwana anasema hivi, mwaka huu itakuwa inaingia moja na nyingine.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina. Sema amina. Sehemu ambayo ilianza 2007, kampuni ilianzishwa hapa, na hapa ndio madhabahu imesimama. Bwana hataweza kukuacha mpaka madeni yako yalipwe mwaka huu katika jina la Yesu. 3 2 6 Block C. Nifuatishe maombi, asema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Leo ni siku yangu mimi. Tarehe 2, maana ya 2 maana yake ni kuendelea. Kuna vitu lazima viendelee. Kuna uponyaji lazima uendelee. Kuna kazi lazima uendelee. Kuna biashara lazima iendelee. Kuna uchumi lazima uendelee. Kuna kazi lazima iendelee. Mtu mmoja aseme amina. Bwana anasema mwaka huu hautopita bila hela yako kuingia kwenye akaunti. Sema amina. Simama pale ulipo, simama, simama. Nifuatishe maombi haya. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nipo mahali hapa. Sema nami Bwana. Sema na maisha yangu kwa rehema zako na neema yako kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema hizi. Unamuuliza nani?
Amesema anaangalia sasa hivi, anapiga simu.
Anaangalia, anapiga simu.
Ndio.
Wakati anapiga simu nije huku sasa niseme neno na mtu mahali hapa. Sema kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Biashara kama nguo, njoo. Nguo. Una biashara nguo. Iko wapi? Ipo Kijitonyama. Ina muda gani? Usishangae. Upo chini ya nabii mahali hapa. Ina muda gani?
Ina miaka 2.
Ina miaka 2 mpaka sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Roho wa Bwana anasema anaenda kuifungua mwaka huu.
Amina.
Inafunguliwa. Sema amina.
Amina.
Ni ofisi ya nguo ambao watu wana design na nguo hapo wanafanya hivi.
Ndio.
Mtu mmoja aseme amina. Sema amina. Anatoa majibu anasemaje?
Tunaomba tutajie ile namba tena.
326. Nimesema naona 326. Mtu mmoja aseme amina. Yaani katika kitu nitakosea labda jina lako, ila sio unabii. Naweza nikakosea hata njia, ila sio unabii. Kwa sababu mimi sihisi, naona. Sihisi, naona. Mungu alinificha miaka 10 kwa sababu nisingeenda mkoani ningeinuka sana, lakini nisingekuwa na Mungu.
Amen. Amen.
Mwaka huu ndio mwaka hautakiwi upite bila Bwana kufanya kitu kwenye eneo la fedha ambazo hazijaja mikononi mwako.
Amen. Hallelujah. Amen. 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 Professor Emmanuel God.
Mara ngapi kuja hapa?
Ya pili.
Ya pili. Ushawahi kuzungumza una biashara hiyo hapa na mtu yoyote?
Hapana.
Au ushakuandikisha kwa mtu hapa na biashara hii inahitaji maombi?
Hapana.
Hapana. Roho wa Mungu ameiona na Mungu anaenda kuifungua leo.
Amina.
Sawa?
Amina.
Mungu anakufungua hivyo wewe leo, lakini Mungu anaenda kufungua asili. Naona upaleni huko. Wewe ni wa wapi?
Mpare.
Nyosha mikono. Nyosha mikono. Nataka nikwambie kitu. Mwaka huu ni mwaka wako. Huu mwaka hutakiwi upite bila Bwana kufanya muujiza. Bila kufanya muujiza. Ho rabashanda rabos. Asante Bwana Yesu. Asante Mwokozi. Amina. Njoo na kiti. Njoo na kiti chako. Huyu siku nilimtabiria akiwa amekaa pale. Alikuwa amekaa pale. Ulikaa hapa wakati nakutabiria, eh? Simama. Roho wa Bwana anasema hautokufa, utaishi. Lipo tumaini bado la Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Kabla hujafika hapa, nilikuwa naona kuna sehemu ulikuwa unaombewa kwa ajili ya afya yako. Ni wapi?
Ndiyo. Goba. Goba.
Goba. Nyosha mikono kwa ajili yake. Tunaomba uhai. Mungu akamfinyange tena upya. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana akamfinyange uhai wake na uzima wake. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninastopisha mauti haitakuwepo juu yake. Hatakufa na kansa katika jina la Yesu. Atakuwa hai katika damu ya Yesu. Natangaza uhai na uzima. Malaika wa Bwana wakageuke sasa kuangalia maisha yako na wakaanze kuondoa chochote kilichokaa kwenye damu, kwenye tumbo lako. Uwe mzima katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa sababu Bwana amekupa uzima na hakuna mtu atakayeweza kuondoa uzima wako katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Leta mikono yako. Asante Bwana Yesu. Mungu unaenda kufungua maisha yake. Hakutakuwa na mafatilizi ya asili yanapotokea ya baba na mama, itafuatilia maisha yake. Na Mungu umesema umeiona biashara yake, ninaikomboa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya uzao. Shika tumbo. Ninakuombea wewe, namuona na mume wako mnene hivi. Namuona yupo hapa mnene. Mume wako mnene hivi.
Bwana Yesu, ninaachia mkono wako na nguvu yako na uweza wako. Ninawabariki leo wanapotoka mahali hapa, imekwisha katika mambo yote niliyoyatamka kwa jina la Yesu. Amen. Kaketi. Nenda kaketi. Bwana amekuponya, amerudisha uhai. Sema amina. Baba, angalia, fedha nyingi zipo mikononi mwa watu, hazipo kwake, na mwaka huu ndio mwaka wake wa kuzirudisha hizo fedha kuwa mikononi mwake. Maana Mungu anaenda kuzirejesha awamu kwa awamu. Zitaingia kidogo kidogo, hazitaingia kwa pamoja, lakini lazima ziingie mwaka huu kwenye akaunti ya benki katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu Mungu umetenda kwa damu ya Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amina. Ninaomba uketi. Fungua Ezekieli 21:19 mpaka 21.
Tena mwanadamu, ujiwekee njia mbili,
Tena mwanadamu, ujiwekee njia mbili,
upanga wa mfalme wa Babeli upate kuja.
Upate kuja upanga wa mfalme wa Babeli. Jiwekee njia mbili. Ehe,
Hizo mbili zitatoka katika nchi moja.
hizo njia mbili zitatoka katika nchi moja.
Ukaandike mahali, upaandike penye kichwa cha njia iendayo mjini,
Ukaandike mahali, katika kichwa cha njia inayoenda mjini.
Utaagiza njia, upanga upate kufikiria Raba wa wana wa Amoni, na kufikilia Yuda katika Yerusalemu wenye maboma.
Utaagiza njia, ndio, ndio, Ndio.
Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda,
Mfalme wa Babeli alisimama katika njia panda,
penye kichwa cha njia hizo mbili,
katika kichwa cha njia mbili,
ili atumie uganga.
ili atumie uganga. Sikiliza, matatizo mengi uliokuwa nayo ni kwa sababu ya uchawi uliofanyika juu yako njia panda. Hii nimeshafundisha, lakini leo ninakurudia tena kwa sababu leo ni tarehe 2 na inazungumza njia panda ni njia mbili. Sema amina. Na ndio maana nakufundisha ili leo ukitoka mahali hapa mambo yako yaendelee, yafunguliwe njia panda. Sema amina. Nabii anaagizwa katika njia hizo mbili, katika iko kichwa asimame na angalie ile njia inayoelekea mjini. Kwa nini? Kwa sababu kuna mfalme wa Babeli alisimama njia panda ili afanye uganga. Kuna watu ndoa zao, kuna watu afya zao, kuna watu watoto wao, kuna watu biashara zao zimefungwa njia panda kwa uchawi. Njia panda ni sehemu ambayo inatumika kiuchawi tangia miaka ambayo Yesu hajazaliwa. Leo hii unaenda njia panda unaona kuna nazi zimepasuliwa. Unaenda njia panda unaona kuna vyungu vimepasuliwa. Unaenda njia panda unaona kuna mayai yamepasuliwa na vitu vya ajabu. Kwa nini? Ni uchawi unaofanyika. Na uchawi wa njia panda upo katika aina kama tatu. Aina ya kwanza, mtu ana jina la mtu anapeleka njia panda ili aweze kumfunga. Na hii inapelekwa katika njia panda dume. Njia panda zipo aina nyingi. Kuna njia panda dume, kuna njia panda jike, kuna njia panda yenye watoto. Ili utambue ni njia panda dume, manake hiyo njia, kuna njia mojawapo haitoki, haifiki mbali, inaishia sehemu ambayo haiendelei. Hiyo ndio njia panda dume. Kwa hiyo kuna watu wanatumia njia panda dume ili kufunga kazi za watu, biashara za watu, uchumi wa watu unafungwa. Sema amina. Mfalme wa Babeli kabla taifa la Israeli halijajikuta limekamatwa na kushikiliwa Babeli na kupigwa na kuvurugwa na kutokuwa tena taifa, ilikuwa mfalme huyo kabla ya vita na Israeli alienda njia panda.
Babeli unayoiona ndio Iraki na Irani ambayo ipo sasa hivi, ufalme wa Uajemi ambao tunaona sasa hivi Israeli na Irani zina vita, washaye kushambuliana siku ngapi kadhaa. Vita yao haitaisha wale watu, kwa sababu vita yao sio ya leo. Irani huko nyuma ishawahi kuiharibu taifa la Israeli lote likawa sio taifa, na likawakamata watu wote ambao ni viongozi na wafalme, wakawatoboa na macho, wakaweka gerezani, na pakawa hilo taifa sio taifa. Ukisoma kitabu cha Ezra, kitabu cha Nehemia, vitabu hivi vyote cha Esther, vyote hivi ni kwamba ni kipindi ambacho wana wa Israeli walikosa taifa wakati ufalme wa Uajemi ulipoangushwa. Kuna falme nyingi zilipita, mpaka falme za Kiislamu ziliwahi kutawala Israeli. Sema amina. Lakini zilipoangushwa zote, ndipo Rumi ilitawala, na Rumi yenyewe miaka hiyo inavyoenda nayo ikaanguka, pakawa na mataifa kama Ujerumani, Urusi, Marekani, Uingereza yenye nguvu. Sema amina. Haleluya. Lakini tunaona kisa cha kupigwa wana wa Israeli, walikuwa wamemwasi Mungu, na walipomwasi Mungu uchawi kuwa ni rahisi kuingia kwao. Mtu yoyote ambaye hana mahusiano na Mungu, hayupo karibu na Mungu, chochote kibaya ni rahisi kuingia ndani yako na kushambulia. Sema amina. Kwa hiyo mfalme wa Babeli alienda kufanya uchawi ama uganga njia panda, na leo tunaona njia panda zikitumika. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akawa na majina yako akaenda kukufunga njia panda. Kuna mtu ambaye hana jina la mtu, lakini anaenda kuchukua mikosi yake kuibwaga pale njia panda na kuruhusu mafanikio ya watu wanaopita pale yawe ya kwake. Kwa hiyo unapita unakumbana na pepo pale la mikosi ambalo mtu amelivua njia panda, na zile neema ulizokuwa nazo zinaenda kwa yule mtu. Kwa tunaona njia panda, wengine usiku wanaoga njia panda, wengine wanapasua nazi, wengine wanapasua vyungu, inategemea na uchawi gani anaofanya na hitaji aliyokuwa nalo. Kwa hiyo kuna wakati ambapo tunajikuta tupo kwenye maagano ya watu na manuizo ya watu ya njia panda pasipo kujua. Unaweza ukawa unatembea na gari, lakini wewe ukipita tu hapo na hiyo gari tayari ile roho ishakuvamia. Kwa sababu vile vitu vinavyotamkwa pale ni vipo kwenye ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Kwa wana wa Israeli walifungwa njia panda. Ni uchawi ambao ni wa zamani, lakini mchawi ambao ulikuwa unatumika kwa ajili ya kuharibu au mtu kutoa matatizo yake na kuwagaia watu wengine, na yeye akaendelea kuwa salama. Endelea kusoma.
Aliitikisa mishale huko na huko,
Aliitikisa mishale,
akaziuliza terafi,
akaliziuliza telafi,
akayatazama maini.
akayatazama maini, akawa na maini hapo njia panda.
Katika mkono wake wa kuume
Katika mkono wake wa kuume
alikuwa na kura ya Yerusalemu.
kula Yerusalemu. Kwa hiyo alikwenda kuivunja, kuiharibu, alikuwa na jina. Kuna vitu hatari vipo vitatu. Cha kwanza, njia panda ni hatari sana, mtu aliyefungwa njia panda. Lakini kingine, uliyefungwa makaburini. Unaweza ukafungwa kwenye makaburi, yaani wewe unatembea lakini wewe maisha yako yameshakufa. Makaburini unafungwa kwa njia gani? Kwa watu kwenda kwenye makaburi kukufunga, ama asili yako. Unajua kuna watu wengine mizimu yao ipo makaburini, kwenye makaburi ya wazee. Wangapi ambao kwao kuna sehemu maalum ya makaburi? Hebu nyosha mkono. Unaambiwa ili kaburi la nani, hili lilikuwa la nani, hili la nani. Kuna mtu anatembea lakini maisha yake yamefungwa makaburini. Lakini amefungwa, sio mtu amekufunga, ila tu roho za mizimu zimeshakushikilia wewe.
Na wewe kwa sababu unampenda Yesu hujihusishi, lakini una nguvu ya maombi ya kujitenga huko, unajikuta wewe bado upo huko. Ndio watu wengine ambao wanajitambua hivyo wanaendaga makaburini na chakula, wanaendaga makaburini na mashada, wengine wanaenda na nguo, wengine wanaenda na pombe, wanazimwaga kwenye makaburi, wanasema wazee wanywe kwanza ili mambo yaendelee vizuri. Unajifunga kwenye mikataba na maagano, lakini tunasingizia tunaenda kusafisha makaburi. Mnasafisha makaburi, mnaacha hapo chakula, mnamwagia hapo pombe, ndio kusafisha makaburi hapo au mnachafua makaburi? Kusafisha kaburi sio shida jamani, si usafi, huwezi kuwa na shida, lakini kuna wakati inakuwa ni ibada. Sasa wewe tayari ushajipatanisha huko, kuja kutoka mpaka makaburi yaamue, kuja kufanikiwa mpaka makaburi yaamue. Na wewe uendi huko makaburi, ina maana wewe kila mwaka au kila mwezi au baada ya miezi fulani watakiwa uwe makaburini, uanze kuambia jamani, wazee, nimekuja mnisaidie, sioni vitu vinaendelea, nimewaletea na hivi. Unamwaga pombe pale, unawaga chakula au unaweka unga hapo, ndio ili ufanikiwe. Kwa makaburi yana control hatima yako. Usipende sana mambo hayo, kwa sababu labda tu tunaenda kusafisha, lazima labda tunaenda kulijenga, lakini kusiwe na ibada, kwa sababu unakuwa na unajiunganisha na makaburi na hatima yako inakuwa mpaka makaburini. Makaburi yaamue ndio unafanikiwa, makaburi yaamue ndio unaolewa. Ni hatari. Kwa katika vitu hatari ni njia panda, ni makaburini, na kingine ni baharini. Unahangaika hapa, lakini wewe upo baharini kwenye chupa mule. Si unajua mawimbi ya bahari yanavyofanya na ile chupa inaenda hivi. Ila kuna mtu kachukua chupa, kaweka majina na kaandika maneno, kafunga, kakutupia baharini. Anaandika jina Sofia Saidi na Moyo. Ah, sio wewe lakini. Sio wewe lakini hapo unaweza kukutana kutabilia ni wewe hapo. Anaandika kila biashara anayoifanya haitaweza kufanikiwa. Kila mtu ambaye anataka kuleta ndoa, hiyo ndoa haitofanikiwa. Anafunga, afu anaingiza kwenye chupa, anafunga juu, tayari anatupa kwenye bahari. Hakuna kitu kibaya kama hiyo, kwa sababu ile chupa ikienda kule inafanyaje? Kuna wakati unatembea hivi lakini unajikuta kama una... Ninakuombea Bwana akutoe kwenye hiyo bahari na kwenye hiyo chupa ipasuliwe katika jina la Yesu. Mungu amtume samaki yoyote au chochote kile, kipasue hiyo chupa, utoke majina yako kwenye hiyo bahari. Ehe, tuendelee kusoma.
Kuviweka vyombo vya kubomolea,
Kuviweka vyombo vya kubomolea,
kufumbua kinywa katika machinjo,
kufumbua kinywa kwenye nini? Machinjo. Nazungumzia mambo matatu. Ukifungwa hivyo, hata leo tukikupa milioni 700 zitaisha na hakuna biashara ambayo utaweza kuifanya. Tukikupa hata bilioni 1 utaweza kuifanya. Utatafuta kazi, ila kazi itakuwa kama na mabawa kwako, itakuwa inaruka tu. Na yote ni mambo ya ukiuchawi na uganga na ushirikina. Mtu mmoja aseme amina. Ehe, anaendelea kusoma.
kuinua sauti kwa kupiga kelele sana,
Akapiga kelele sana,
kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango,
kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango.
kufanya maboma na kujenga ngome.
Na kujenga ngome.
Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini ataufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe.
Ndio. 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 Leo tunawakamata wote waliokuroga, waliokufunga. Tunawakamata wote wakuachilie maisha yako. Simama pale ulipo, waachilie maisha yako, waachilie hatima yako. Wote ambao mna makaburi ya kifamilia upande wa baba yako, njoo hapa mbele.
Kuna kitu naona sasa hivi. Kuna kitu nakiona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nyinyi ndugu eh? Sawa. Kuna siku ambayo mlikuja mliondoka. Si ndio? Nikawa ninaona kitu. Ngote. Wewe hapa.
Ndio.
Ngote ni kwa nani?
Ni kwa baba.
Kwa baba.
Ndio.
Mara mwisho kwenda ni lini?
Nimetoka kama na wiki 2.
Ngote.
Ndio.
Sasa ninaona sehemu hiyo Ngote, lakini naona Kalambi sijui.
Ndio huko huko.
Leo ninakufungua hatima yako huko. Kwa sababu ninakuona huko na hatima ya maisha yako huko huko. Inatakiwa ufunguliwe. Wewe mtoto wangapi kwenye familia? Ya mama.
Ni wa pili kuzaliwa.
Kwa mama.
Ndio.
Wa pili. Una watoto wangapi?
Ndio. Sina mtoto.
Una ndoa?
Hapana.
Kwa baba umechaguliwa, yani mizimu ya huko imekuchagua na imekufunga vitu hivyo vyote visiwepo ndani yako, kwa sababu huko kwenu, huko kwa baba huko, yani kuna makaburi afu kuna nyumba ya baba, nyumba ya baba, tena nyumba nzuri tu eh?
Ni kweli. Kweli kabisa. Ndio. Ndio.
Sasa huko kuna maagano ambayo katika hayo maagano yamemluka mtu wa kwanza, yamekuja mtu wa pili. Wewe wa kwanza first born.
Ndio.
Yani wewe imekugusa kidogo, lakini huyu ndo kipenzi. Sawa? Maagano. Na hayo maagano wala baba ya kumgusa sana maisha yake, ila amekuja kuchagua watoto. Ila baba hakumgusa sana maisha yake kwa sababu alikuwa na maisha. Sasa namuona baba alikuwa kama mtu wa mwanasheria sio nani na nini.
Ni kweli.
Alikuwa mwanasheria, wakili sio nani na nini.
Kweli kabisa.
Sehemu ambayo amemgusa tu ni ile tu kwamba alitakiwa aishi maisha marefu, lakini alikufa
Kweli kabisa.
kabla hajawa hata hajafika mbali sana, akawa amefariki. Hii maisha yake yalikuwa mazuri, lakini roho ya mauti ikamuondoa.
Kweli.
Nyanyua mikono hii, sema: Ee Bwana Yesu, leo nitoe kwenye makaburi yao katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu leo ninatolewa kwenye makaburi katika jina la Yesu. Asante Mwokozi kwa ajili ya rehema zako. Nataka nikuombee kwa sababu maisha yako yapo huko nyumbani kwenu, ndio yamefungiwa. Umefungwa huko, na ili ufunguliwe kama una neema, inabidi uweze kuomba kwenye makaburi kwamba jamani, naomba mnifungue, kwa nini nimefungwa? Kwa upo hapa Dar es Salaam, lakini baraka zako zote zimefungwa huko nyumbani. Mara ya mwisho kwenda nyumbani lini?
Mwaka jana nilienda msibani.
Mwaka jana ulienda msibani. Yaani wewe ukionekana hata kuonekana tu basi kuna kitu kinakazwa.
Ni kweli kabisa mtumishi, huwa nikienda nikirudi nakuwaga naanzaga upya,
Kila ukienda ukirudi unaanza upya.
naanza upya muda mwingine.
Biashara unaanza upya, kila kitu unaanza upya.
Muda mwingine huwa nikisikiaga simu ya nyumbani wakinihitaji huwa na sitamaniki kusikia taarifa yoyote, nipigiwe simu.
Sikiliza nikwambie. Yaani hatima yako Mungu ananionyesha.
Yaani sasa hivi unatakiwa uwe na mume wako na biashara kubwa, sio hiyo unayoifanya. Kwa sababu hatima yako ni biashara. Na hiyo biashara ilikuwa unafanya wewe ni kama duka kubwa ambalo hilo wewe ndio ulikuwa unasimamia, na mume ambaye mwenye uwezo na watoto hawa wanne, lakini hivyo vyote havipo, kwa sababu hapa tunapozungumza kama sio neema ya Mungu, kila mtu akiwa na nia nzuri kwako ya kukuoa baadaye anaahirisha.
Ndio.
Wangapi wameahirisha mpaka sasa hivi?
Mtumishi ni wengi sana.
Leo Bwana Yesu akutoe kwenye hayo makaburi. Una watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja.
Mmoja. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 12.
12. Na hakuna mtoto mwingine.
Hakuna.
The name of Jesus. Unafanya kazi
Ndio, ni fundi ujenzi na mjasiriamali mdogo mdogo.
na mjasiriamali mdogo mdogo. Unakumbuka siku uliyopata ajali ya mwisho? Eh?
Ndio.
Ni lini?
Wa kama 2010 ile kitu kama hiyo.
2010. Ulipata ajali gani?
Ndio, na pikipiki.
Ya pikipiki.
Ndio,
Ukaumia nini? Ulipasuka. Nataka nikuombee. Tangia 2010 mpaka leo unajitafuta tu, hakuna kitu kinachoendelea. Haujawahi kupata hela ambayo unaweza ukabaki nayo, ila inaishia kwenye matatizo.
ndio, ni kweli.
The name of Jesus. Hallelujah. Remo sando ribasina. Hane robo shanda yamai. Herabo shakarabo. Mlete huku. Siarabash. By power, by fire, in the name of Jesus. Ninakutoa kwenye maroho hayo. Hayataendelea kushika maisha yako. Leo hii vinatoka vyote, vinaondoka. Vinakuacha, vinaondoka. Vinajivua. Na wachukue na mikosi na laana zao zote na roho zote walizoweka, mafarakano na maagano yote na roho za kutofanikiwa walizoziweka ndani yako. Leo Bwana anaziondoa. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Simba wa kabila la Yuda, anakuponya na kukufungua. Na leo hizo roho zinatoka. Haya, toka. Toka. Mwachie. Mwachie ile ndoa. Mwachie watoto. Mwachie. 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 Mwachie, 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 mwachie. Na unakuwa huru kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Tomoa, hatorudi kwako, hatozuia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maneno uliyotamkiwa leo ninayakamata. Maneno uliyotamkiwa ya laana ninayakamata, waliotamka narudisha kwao. Moto ninatoa hilo roho. Neno ni roho, na hizo roho ninazitoa kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nazichomboa na maagano yote hayatafanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, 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 Toka. Toka nje. Toka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, mikosi walioweka haitafanikiwa. Jina la Yesu anaweza telea hai. Asante Bwana Yesu. Ninatangaza leo haya. Toka, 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 toka. Toka huko kwenye makaburi yao. Toka. Moto wa Yesu. Mikono yako inafunguliwa na miguu yako. Ilikuwa chochote unachokifanya kifanikiwi. Chochote unachogusa kiendelei. Fedha inapotea mikononi mwako. Hakuna kitu kinachoendelea. Hakuna kitu kinachofanikiwa. Moto wa Yesu. Toka huko ulipowekwa. Ikuachie mizimu hiyo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Mwokozi kwa sababu umemtoa makaburini kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, umemtoa makaburini. Umemtoa baharini na umemtoa makaburini. Umemtoa makaburini kwa jina la Yesu. Umemtoa makaburini kwa jina la Yesu. Umemtoa makaburini hatima yake kwa jina la Yesu. Umemtoa makaburini kwa damu ya Yesu. Keti. Nenda kaketi. Haleluya. Haleluya. Sema amina. Nyinyi wa siti ya nyuma hii njoeni. Siti ya nyuma hii hapa. Njoeni wote siti nzima hiyo. Kasoro aliyekuja huku mbele. Nyinyi siti nzima njoeni. Ushaikuja hapa ibadani? Ni mara ya kwanza.
Ndio.
Ushawahi kuniona mimi?
Ndio.
Wapi?
Shinyanga.
Shinyanga.
Ndio.
Haleluya. Hapa nani amekuleta?
Nimekuona nikiwa Zanzibar kwenye channel ya Swahili Gospel.
Umeniona kwenye chaneli?
Ndio.
Chaneli ya Swahili Gospel.
Swahili Gospel.
Ah. I say.
Amen.
Roho akawa ananiambia kuna kitu fulani hapa, connection fulani. Hebu ngoja waite wale watu wa pale. Kwa upo Dar es Salaam, una muda gani Dar es Salaam?
Na siku 3.
Una siku 3?
Ndio.
Tangia ufike Dar es Salaam.
Ndio.
Ila Shinyanga kanisani ushawahi kuniona?
Nishakuona mwaka 2019.
2019.
Ndio.
Amen.
Sema amina. 2018, 19 nilikuwa Shinyanga. Shinyanga nzima ukiuliza Daudi Tajiri wanajua. Sema amina. Haleluya. Ilibidi baba mkuu wa wilaya aje atake kuonana na mimi aseme huyu ndo nani? Amina. Ninataka nikuombee ili hatima yako. Hapo unafika unaishi wapi?
Niko Mbezi Mbezi Jogoo.
Wapi? Eh?
Mbezi Beach Jogoo.
Mbezi Beach Jogoo. Amina. Amina. Kuna kitu nataka nikuombee. Hicho nitakaa na wewe. Huyu wa kwanza kukuona. Nenda kaketi. Wewe una special kwa sababu tuliona Shinyanga. Una special offer. Amina. Wakati nakuombea niliona Jumamosi, nilisema Moshiba ndio unapokaa.
Ndio.
Aha, unakaa Moshiba.
Ndio.
Sawa. Leo ninakuombea
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Neema ya Mungu itakutoa Moshi Bar, itakuleta huku karibu. Hapo umeletwa na nani? Umekuja na nani hapo?
Daepi.
Daepi, Daepi kwa. Ah, ubarikiwe Daepi. Daepi mwinjilisti mzuri. Huyu nani yako?
Huyu ni rafiki yangu.
Ah, rafiki yako. Sawa. Amina. Ngoja tuanze na rafiki yako huyu. Unaitwa nani? Yeah, Beata. In the name of Jesus. Kwa damu ya Yesu. Unaona sehemu kama frame hivi. Tunamwona anaingia hapo anatoka, mara kaingia, mara yupo ametoka. Eh? Anafanya kazi wapi? Kwako. Ni saluni. Anajifunza. Na mnamtumaga hivi, anainga, anaenda huko anarudi. Hatima yake ninaifungua. Roho ambayo anayokemea ni roho za wale watu ambao wanakutana wewe, hawa vijana wanaokutana wewe, ambao nia yao ni kuharibu maisha yako. In the name of Jesus, hiyo roho naitoa, hawatakufuatilia tena ili kuharibu maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Kaketi. Ninakuombea mwaka huu hautopita, Mungu atakupa connection nyingine ya kazi yako. Uame, unatakiwa utoke. Si unanielewa?
Amen.
Kwa sababu huko ulipo tayari kuna roho za mafatilizi. Kuna mwanamke ambaye tayari kashakwenda kwa waganga. Kuna mganga ambaye tayari wewe mwenyewe uko zamani ushakuwa na connection naye, na yeye mwenyewe anakutolea macho wewe. Kwa ninakuombea
Amen.
Bwana Yesu akutoe.
Amen.
Yaani kuna waganga hawa, mtu mmoja alikuendea, ni mwanamke aliyekuendea kwa ajili ya ishu zake mwenyewe ambazo anazozihisi kuhusu wewe na mtu mwingine. Wa pili ni mganga ambaye wewe mwenyewe ulienda, na kuna wakati ambao utakiwa urudi, ukurudi. Unakumbuka?
Ndio.
Sasa huyu mganga alitaka urudi, na alichokuwa anataka kukuambia ni hiki ninachokuambia kwamba yeye ameona kwamba wewe ndo mtu unayefaa. Akwambia achane na mtu yoyote ule, wewe ndo unayefaa. Vunja hivyo vifungo, havitaendelea juu yako. Mwaka gani alikupigia simu akwambia nina shida na wewe na kuhitaji uje?
Alikuwa anakutana na mimi barabarani.
Ah, kutana na wewe barabarani.
Ndio. Lakini mimi nilikuwa nimepata hofu, nikimuona natamani kukimbia.
Kwa sababu tayari neema ya Mungu ilikuwa juu yako. Na ndio maana ulikuwa unasikia hofu kwa sababu tayari ishaanza kukufunga. Na ungeenda usingetoka. Sasa naona hapo ungeanza kuwa na shughuli hapo hapo za kufanya, za uganga, za kumsaidia. Asante Bwana Yesu kwa sababu Mungu umemfungua. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mwokozi. Amen. Mara mwisho kwenda nyumbani lini?
Muda mrefu sana sijaenda.
Ni muda mrefu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema na rehema hizi. Ninafungua maisha yake, hayatafungwa tena na uchawi ambao unaofanya kazi kwenye familia ili kuwafunga wengine wote wasifanikiwe, ili mtu mmoja tu afanikiwe. Mwaka huu ni mwaka wa kutoka kwenye vifungo na ili Mungu akufanikishe. Leo hii ninatamka neno hili kwamba leo tarehe 2 maisha yako hayatashikiliwa tena Yaendelee, baraka zako ziendelee. Hakutakuwa na uchawi, hakutakuwa na uganga, hakutakuwa na vifungo vya maneno yaliyotamkwa. Majina yako hayatatamkwa tena. Hakuna mtu atakayeweza kutembelea nyota kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Simama pale ulipo, simama. Simama pale ulipo. Chukua sadaka yako, tumtolee Mungu. Kanyanyua mkono, sadaka yako, nyanyua juu sadaka yako nzuri kabisa. Mungu aliyekupa neema kuja nayo ibadani mahali hapa. Sisi mahali hapa hatujawahi kufanya maombi kwa fedha. Sema amina. Na tutowahi. Na hautokuja kumwona mtumishi kwa fedha, kwa sababu wokovu na uponyaji hautoki kwa fedha, bali ni kwa neema na karama za Mungu. Mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Kwa sababu tumepewa bure, tunatoa nini? Bure. Lakini swala la sadaka ni swala la wewe na Mungu wako. Sema amina. Haleluya. Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Kwa nini? Unapotoa unapokea, lakini unapopokea tu bila kutoa ni shida. Kwa unapoandaa sadaka yako sehemu ambayo ina neema kama hii, haugharamii, unaona watumishi bure. Kuna sehemu kumuona nabii mpaka shilingi 500,000. Sema amina. Na unaonana na nabii ambaye ana jina la nabii, jina kubwa tu la unabii, au unakutana na kitu ambacho sio cha kimungu. Lakini sisi Mungu ametuokoa, ametutoa mbali. Mungu ametupitisha maeneo mbali sana, ambayo neema hii tuliyoipata tunamtukuza Mungu. Chukua sadaka yako, nyanyua mkono wako juu, niombee. Sema kwa jina la Yesu, asante Bwana Yesu, kwa maana ulimwambia Kornelio, sala zako na sadaka zimekuwa ukumbusho. Sadaka hii ikawe ukumbusho kwa ajili ya maombi na unabii uliotolewa siku ya leo mahali hapa, kwa jina la Yesu. Amen. Amina. Basi chukua sadaka yako mtolee Mungu. Chukua sadaka yako mtolee Mungu. Chukua sadaka yako, tuanzie nyuma.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe
Manukato. Simama pale ulipo. Basi wakati huu mtumishi Amani atailisha ibada yetu.
Tunyoshe mikono juu kumshukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu. Baba, tunasema asante kwa ajili ya jioni hii nzuri. Asante umetupatia wakati mwingine tumeingia nyumbani mwako. Tumesikia neno zuri, tumesikia majibu ya maswali mengi tuliyokuwa nayo. Bwana, umemtumia mtumishi wako kuleta majawabu ambayo yamefaa maisha yetu. Tunaondoka humu ndani tukiwa tumeuishwa nafsi zetu kwa upya, tukiwa tunaamini kabisa kwamba tuko tayari kuingia level nyingine ya kushiriki katika ukuu na ukubwa uliotuandalia. Asante kwa kila eneo ambalo limeguswa kiroho na mtumishi wako kwa ajili ya maisha yetu, na tunaamini ulinzi wako utaambatana na kila neno aliloliachilia kwenye maisha yetu kwa siku ya leo. Hakuna unabii uliotolewa utakaoenda bure. Hakuna neno lilotamkwa lisilete matokeo chanya. Tunaamini katika wewe Bwana utatimiliza. Tusaidie Bwana kusimama mahali petu pa kusubiria nafasi yetu kama waamini. Tusipoteze imani na wewe, tusiyasahau yale ambayo umenena nasi kupitia mtumishi wako. Tusaidie maneno hayo tuyahifadhi mioyoni mwetu na kwenye fahamu zetu katika utukufu wako. Tunaomba Bwana kwa ajili ya jioni hii ukatubarikie, ukatuguse, Tufike majumbani mwetu salama, na wale wanaoelekea kwenye shughuli zingine tukawe katika hali ya usalama. Bariki kazi zetu, bariki biashara zetu, bariki familia zetu, bariki mipango yetu katika mwaka.